Wametoka. And hivyo ndio, hiyo ndio ilikuwa tarehe 29. Watu walikuwa mpaka saa 4 ile hakuna kitu. Watu waliposikia maeneo ya kwa Gwajima kule watu wameanza kutoka, kwa sababu ile pale ndo palianza pale, ndo watu wengine wakaanza kuinuka sasa, Buguruni, sijui wapi, Arusha. Arusha tulikuwa napiga kelele ya Arusha, watu watoke Arusha. Watu walikuja kutoka saa 8 baada ya kusikia daa kimenuka, Arusha wakatoka. Nini maana yangu ni kwamba kule kutoka kuna encourage watu, kuna encourage watu wale ambao hawataki kutoka wana be encouraged. Umeona? Hata tunafanyeje? Tuendelee tu kuongea, tuendelee kwa sababu tuna na watu wangapi tunawafikia tukiongea? Tunawafikia watu wangapi? Tunawafikia watu wangapi? Tunaendelea kuongea TikTok, tunaendelea kuongea labda Instagram, tunawafikia watu wangapi? Tunawafikia Watanzania wote? Hapana, tunawafikia Watanzania wachache. Umeona, kama tunawafikia Watanzania wachache, maana yake tunahitaji njia mbadala. Njia mbadala nyingine ni kusababisha watu wengine wasikie, na namna watu wengine kusikia ni watu wengine wasambaze habari zetu. Watu gani watasambaza habari zetu? Ni pale tunapotoka, kuna watu wanataka hawataki, watatuposti tu. Yaani kuna mtu hata wa CCM naye ataposti, watasema ah, angalieni hao wamejifanya kuandamana, wameandamana watu 100, tayari ameshaposti. Umeona? Wanasema kwenye politics hakuna bad publicity. Eh? Hakuna bad publicity. Yaani wewe ukitutangaza kwamba bwana waliandamana kwa maandamano watu 100 tu au maandamano watu 50, yaani ukafikiri unatunda kutukashifu, ndivyo ambavyo wewe unatupa publicity bila wewe kujua. Umeona? Bila wewe kujua. Sasa lazima tupange. Nawaambia kila siku, lazima tupange. Hauwezi kuwa na vision isiyo na mipango. Yaani tuna vision kubwa ya kumuondoa Samia na CCM yake na wauaji wenzake. Hiyo vision ni kubwa, tunayo. Mipango ni nini? Ni kwamba tuendelee kuongea? Hapana. We need to have goals. Unapokuwa na vision lazima ukuwe na mipango midogo midogo ya kuifikia hiyo vision. Unapokuwa na maono hayo makubwa lazima uwe na mipango midogo midogo ya kuifikia hiyo vision, ya kuifikia hayo maono. Hiyo mipango midogo midogo ni ipi? Ndio sasa tunaweka bwana, kila baada ya miezi, kila siku naongea hili wazo, kila baada ya miezi mitatu minne tuwe na maandamano. Inatangazwa tarehe ya maandamano, tunaipigia promo, tunaipigia promo, hata wakitoka watu 4. Tukianza kubuild hiyo, tukianza kubuild hiyo, tukabuild hiyo, tukabuild hiyo, hatimaye tutafika tunapotakiwa kufika. Lakini otherwise tutabaki kukaa tu hapa hapa. Samia anaendelea kula kuku kwa kodi zetu, wanaendelea kututeka, wataendelea kutuua. Imagine sasa hivi wanafuata watu mpaka nje ya nchi, nataka kwenda kumteka Mshabaha. Maana yake hakuna ambaye yuko safe, hayupo. Hayupo ambaye yuko safe. Hayupo. Hayupo ambaye yuko safe. Umeona? Hayupo ambaye yuko safe. Wanatuweka wote kukaa tunaishi maisha ya machale machale. Kila mtu yuko maisha yani uko kuna watu upo, mtu yupo nchi za nje lakini bado unaishi maisha ya kimachale machale. Yani unajiona muda wowote tu, hata ukikutana na Mtanzania mwenzako hata umwamini tena. Umwamini wewe, hujui kama wewe anawasiliana kina Samia na kina Abduli, hujui. Umeona? Hujui. Hata tutaishi maisha hayo kama nguchiro mpaka lini? Na ni kakikundi ka watu wachache tu kanatusababisha tuishi maisha hivyo. Kweli? Eh? Kakikundi kakipumbavu tu ka watu wachache. Kakijinga. Kakikundi kakijinga tu ka watu wachache kanatusababisha tuishi maisha kama nguchiro ya kujificha ficha. Eh? Maisha ya watu mna angalau mnawasiliana huku mnaongelea mambo ya nchi yenu, hata mfahamiani sura. Mpo tu mnaongea hamfa. Why? Kwa sababu eti kuna vinguchiro tu. Nani kuna kakikundi tu katusababisha tuishi maisha magumu ya kujificha ficha kila siku. Umeona? Maisha kujificha kila siku. Hatuwezi kuishi maisha hivyo. Na nani? Samia na kikundi chake cha wauaji kinasababisha watu hao waishi kwa kutokuaminiana, kinasababisha watu waishi kwa kujificha.
Sababisha watu waishi. Una akaunti yako nzuri TikTok, unashindwa kuweka picha, unaweka private, unaweka why? Kwa sababu tu unapigania haki na unaogopa ukiweka picha yako wakikudaka umeliwa, umefirwa. Kweli tunaishije nchi ya hivyo? Alafu tunaishije nchi ya hivyo alafu tunajiona tuko kawaida tu. Tunajiona tuko normal tu. Tunaishi nchi ya kipumbavu kiasi hicho, alafu tunajiona tuko normal tu, normal tu. Tunaishi kwa woga. Tunajiona tuko normal tu. Tuwezi kuishi hivyo. Jambo kaka, life's too short. Jambo jambo. Umeona? Sasa lazima tuwe na mipango. Lazima tuwe na mipango. Na mimi sioni namna yoyote ya kumuondoa Samia bila ya violence. Samia na kile kikundi chake kuwaondoa pale, wanapiga ma billions of money kila siku, wanatuibia kila siku hela za kutosha, alafu tegemea wale watu waondoke kikawaida, eh? Mtu ambaye ana uhakika wa kuwa na billions of money kwenye account kwa sababu ya kutuibia na kwa sababu ya nafasi aliyopo, alafu unategemea huyo mtu aondoke kikawaida tu kwamba haya, nimeridhika na waachia nchi yenu, niliua jamani, basi naomba niwaache, niache nchi yenu. Hatafanya hivyo, hatafanya hivyo. Na hao wakuu wa majeshi, majeshi la polisi, jeshi la mgambo, sijui jeshi la JWTZ, wote hao wakuu wa majeshi watamwambia hapana, ukiondoka utatusababisha tupelekwe jela, maana na wenyewe wanahusika kwenye mauaji. Wanahusika kwenye mauaji. All of them wanahusika kwenye mauaji. Wote wanahusika kwenye mauaji. Kwa hiyo hawawezi tu kuruhusu. Hawawezi kuruhusu. Sasa kama tunafikiri kwamba tutapata hii nchi kwenye wazungu wanaita kwenye silver plate, kwamba tutaletewa, tutaambiwa jamani, nchi yenu hii hapa. Sasa tumeridhika. Sisi tuliua. Sasa tumewaona, tuwaachie nchi yenu. Sasa mchague kiongozi mnataka. Hakuna siku itatokea. Hakuna siku itatokea. Banwa kila siku ndio hiyo, ukitekwa ni mwanaume unakwenda kuharibiwa. Nafirwa kama ni mwanamke ndio hivyo. Na mmemsikia yule dada walivyokuwa wanamfanyia yule dada mmoja, alielezea ushuhuda wake hapa. Yaani mpaka kuna vitu, mpaka vitu unasikia mwili unatoka goosebumps. Namna ambavyo hawa askari wanafanya. Na kitu kingine ambacho nimesikia, hata walipowakamata ile tarehe 29, 30, 31 walipowakamata, walikuwa wanachagua wadada wazuri wazuri. Sijui kama wadada wataamua kuja kutupa ushuhuda huku au vipi. Wanachagua wadada au wazuri wazuri, wanakwenda kuwafanyia cha kuwafanyia askari magereza. Imagine mwenzako askari magereza amevaa sare zile za askari magereza, zile sare zinanunuliwa kwa kodi yako na kila kitu. Anamchukua Mtanzania mwenzake, mtu ambaye akawa mdogo wake wa kike au dada yake wa kike, anamchukua. Akishamchukua, kwa sababu tu yuko jela, kwa sababu tu binti alikuwa anapigania haki, anamchukua huyo binti, wanakwenda kumfanyia cha kumfanyia, watatu au wanne. Watatu au wanne. Hali ni mbaya. Yaani kama nchi imefika kwenye kiwango hicho, kama nchi imefika kwenye kiwango hicho, na tunaona ni kawaida, na tunaona ni kama vile sisi hatuwezi kuwaondoa kwa sababu wao wana nguvu, tumeshindwa sana. Hatukitendei haki kizazi chetu. Haki. Hatutendei haki kizazi chetu. Kuna mahali kabisa, kuna mahali hatukitendei haki kizazi chetu. Yaani kama vile sisi wazazi wetu Na babu zetu ambavyo hawakututendea haki, ndipo ambavyo na sisi hatukitendei haki kizazi chetu kabisa, hatukitendei haki kizazi chetu, hatukitendei haki kizazi chetu. Haipaswi kuwa hivi, haipaswi kuwa ilivyo, haipaswi kuwa ilivyo, haipaswi kuwa ilivyo. Wengi waliotekwa, wengi waliokamatwa, ni ngumu kuja kusema ukweli wa yaliyotokea, kwa sababu vitu vingine ni vya aibu. Hata mimi nawasupport, vitu vingine ni vya aibu, huwezi kusema, ni ngumu sana, huwezi kusema. Vingine ni vya aibu, ni wachache wanaweza kusema, kama wale jamaa wa Kenya na Uganda, yule dada wa Uganda, eh? Those are people who have courage. Ni kwa sababu wana courage ndio maana wanaweza kusema, lakini not everybody, sio kila mtu anaweza kusema kilichotokea. Lakini sasa Mungu ndo anajua. Seriously. Seriously, Mungu ndo anajua. Shangazi John. Seriously, Mungu ndo anajua. Aya jamani, mimi nilikuwa niko hapa kwa dakika kadhaa kumbushana kumbushana tu. Labda nitaingia live baadaye usiku nikiwa nimetulia. Nikiwa nimetulia. Nikiwa nimetulia. Sijui kama kuna mtu anataka kupanda kwa dakika mbili tatu. Na dakika kama dakika 20. Sijui mnanisikia kweli? Sababu pale ananiambia sijui remove your background. Unaona? Mimi nikae kwanza. Okay. Leo tukaongea kwa dakika 20 hapa afu niwaache. Only 20 minutes. And then niwaache. Karibuni wale ambao mnaingia sasa hivi. Takuwa dakika 20 hapa tumchape chape Samia, tukumbushane wajibu wetu, alafu niwaache. Ngoja nione kama hii itanisaidia kufanya kitu fulani hapa. Leo niko mbali na nyumbani kidogo. So okay. Karibuni. Nani anataka kupanda? Asio lisiwe li CCM tu. Haya, karibu. Karibu, karibu nani? Nani hii? Veronica. Sijui kama internet yangu iko vizuri.
Mkomba anakuita, umsikii?
Yuko wapi Mkomba?
Yupo Bigo Live.
Kwenda kwa.
Yupo Bigo Live babe.
Bigo Live babe.
Yupo Bigo Live babe.
Wewe PFD tunakuuliza watu watano waliowapoteza mwanzo unafanyaje kuwarudisha?
Hao watu ndo tunawataka.
Watu wangapi?
Kwa hiyo hapa haumsikii kabisa Amkomba.
Hapa namsikia saa hizi na hiyo sauti yake utafikia na koroma.
PFD wewe.
Aya, ongea Amkomba, Amkomba ongea, unasikika.
Au ndo unasikiliza nyimbo?
Naangalia hapa jinsi wanawake wa Iran walivyo serious na taifa lao, hawaogopi. Sisi tumeweka uoga mbele, tunaogopa mamluki mtandaoni.
Mbona nasikia sauti ya PFD yuko wapi?
Tunaogopa mamluki mtandaoni.
Yuko Bigo Live?
Yupo Bigo, yupo Bigo Live.
Unaona hawa wa Iran, hii video walikuwa wamekusanyika, afu muda huo huo Marekani wamepiga bomu, afu sikia, hata hawajakimbia, hata hawajakimbia,
Share wewe PFD, share screen hapa tuwaone.
wanasema Allah. Yani unajua
Tumefungua nani video ukishare hatuoni vitu vingine.
eh?
Video. Share screen hapa tuwaone.
La baba
Mwambie PFD hawasemi ara, wasema Allahu Akbar.
Unasema
Fungua hiyo video, share screen alafu ndio tuelekeze ili tuwaone hao watu.
nani PFD? PFD. PFD.
mimi nawaambia hizi si video naziangaliaga tu.
PFD. Sija wanisikia wanao.
Sisi ndio tunataka tuwaone, si tuelekeze kwa vitendo. Yaani ukishare screen hapo tunaona tu video hiyo, hatuoni vitu vingine vyovyote.
Hakusikia Mkomba. Mimi namsikia Mkomba.
Wewe si unajuaga Mkomba akiwa anaongea ananimeza hadi mimi sauti.
Wewe fungua video alafu na share.
Yaani ukimwacha, ukimpa nafasi ya Mkomba ya kuongea umeisha.
Inayokuja hapo ni video tu, hatuangalie vitu vingine vyovyote. Haviji vitu vingine. Kwa mfano mimi labda fanye.
Alafu
Amkomba!
Nataka video tena za nini?
hii ni macho
Amkomba!
Umeona?
Nataka video tena za nini?
Hawasikii kabisa kwa kweli.
Kwa PhD za harakati.
jamani, usipoamua huwezi kufanya kitu. Ni kuamua, ni bora ufanye alafu ukosee kuliko kutokufanya. Hayo ni maneno ambayo alituachia hayati Magufuli.
Guys, nimekaa chini.
Unakuja kuona jinsi gani
Umekaa chini?
Simu yangu sije kadondoka.
unahitaji kuwa serious.
Nimekaa chini. Ngoja
Tuwe serious ndugu zangu, inasikitisha sana unajua.
niko mahali fulani hivi nimekuja kupumzika. Ngoja nikuonyeshe.
Kweli.
Wanawake tunawategemeeni sana.
Umeenda wacha we. La baba na una mambo wewe.
Mbona mmekaa kimya wote?
La baba una mambo la baba.
Unatutegemea kufanyaje? Unaangalia vitu gani?
Mmesema, yaani nimeshangaa sana, mnasema mimi sasa hivi namsupport Boke anachokifanya.
Upo sehemu fulani hivi unapata kiupepo fulani hivi amazing.
Mmenisikitisha sana.
Tunapunguza punguza hizi stress za Samia.
Sasa wote tukisema hivyo inakuwaje?
Nakwambia saa ngapi?
Kwa kweli.
Si nasikia mnaongea hapo.
Nakwambia saa
Ndio.
kwamba.
Eh?
Alafu sisi tuna mapanga, visu, manini, masilaha, mamishale, mamikuki, tunaishi nayo manyumbani. Usiku upo, usiku upo. Na nchi yetu hii Tanzania ni nchi ambayo inakatakata umeme kama indicator. Umeme unakata, mnafanya tukio, mnaishia. Umeme unaenda kurudi, wanakuta damu zinatapakaa tu hapo. Umeme ukikata, mnafanya tukio, mnasepa. Umeme unaporudi, wanakuta tukio. Kaka, tukiwa na roho mbaya, hii nchi ndo tutaikomboa. Roho mbaya ndo itakomboa Tanganyika.
Kaenda wapi tena Tanzania? Ya kwangu ya kwako kaka. Maana mimi hapa nilipo naona kama pana. Okay. Kama ikikaa vizuri kaka unaweza ukakaribia tena. G7 umeweka kikombe kaka. Sijui ni kaka, sijui ni dada. G7. Kaka nimekuelewa kaka Tanzania, na nafikiri Watanzania wote wamekuelewa.
Okay, G7 naye kakimbia. Velo naye alikimbia.
Tunapishana sauti, na bibi mmoja ananyamaza, mwingine anaongea.
Mm. Nani huyo Trump au nani?
Eh, ni tamu.
Wae mra nchi msiongee sasa ni
Haya, kamanda, kamanda, tunakusikia.
Kwanza najua mpo salama, nyinyi wazima, mmeshinda poa.
Mhm.
Toka jana tumekuwa kwenye kikao hadi saa hizi jamani, ikiwa ni saa nilikuja kama nimechelewa, japo mimi sikuwa nimealikwa, nilikonyezewa tu, kwa hivyo nikaingia, nisikuwa nimepewa taarifa, lakini hamna shida. Mwisho wa siku yalisha, lakini kwa sasa tuachane na iliyopita. Nimekuja hapo kwa sababu
Jamani, mmeona huko, mmeambiwa sikukuu ya Idi marufuku kutembea makundi makundi, tembee mmoja mmoja, makundi makundi, watu watakamatwa.
wanaogopa, wameogopa hilo tangazo la maandamano, wameogopa, yaani wameogopa, yaani issue ya kwanza ni kuogopa, wameogopa.
Na sisi tunaendelea kupigia mkazo humo humo.
Yaani mimi niliwaambia wajinga, mimi najua ni
Kuna clip nani,
Umesikia hiyo taarifa kaka Marcus?
kuna clip iliruka kwa Lugebi kwamba itakuwa maandamano Idi. Kwa hiyo hiyo clip ilisharushikaga muda.
Kando na hiyo pia haya ambayo tunatangaza hapa, tunayotangaza kimfano, nimepanda hapa juu kwa hapo kwa kuna jamaa mmoja umenichatisha pale inbox pale, jamaa vijana kabisa, sasa kwa jamani, yani kaka, yani jitahidi kwamba maandamano yajayo yasiwe kama yale ya tarehe 9, yaani ni maandamano ya Mo 29, kwa sababu tarehe 9 nitasoma ya kwamba tarehe 9 ilishindikana kwa sababu barriers zilikuwa nyingi kwa wameweka bila, lakini tukiweka Mo 29 mtu analamana anapotoka, yani pale tu anapoanzia ndipo maandamano yanapoanzia, hapo itakuwa rahisi sana. Yani hao ni watu na naona kwa kweli watu ili issue walichukulia kwa ukubwa sana. Pia kuna mzee mmoja nimeona pale Instagram, mzee mmoja anahoja sasa kwamba jamani, maandamano yaitishwe, kila mtu achukue kilicho chake. Kwa hivyo unaona watu tayari wameisha kuliko kupoteza. Jamaa anahojiwa anasema mimi na yupo ndani ya nchi. Anasema jamani, maandamano yaitishwe. Yaani kila mtu tu achukue kilicho chake kwa sababu tumeshachoka. Kila mtu achukue kilicho chake tu hapa basi. Kwa sababu hamna muda. Kwa hivyo jamani, hao wapumbavu wameshaanza kuogopa. Wameanza kuogopa na ni kwa sababu gani? Wanajua maandamano yanayokuja sio maandamano madogo. Machinga wamechoka. Bi Kisumi mwenyewe amesema, Bi Kisumi mmemsikia huyu mchawi. Amesema kuwa misaada imekosekana, watu kutoa misaada ya hela, nchi za mataifa zimeshindwa kutoa hela. Sasa kila mtu bebe msalaba. Kwa hivyo nashukuru pia kwa upande huo Umoja wa Mataifa na dunia nzima kwa kutusikiliza. Hela ziingii. Bi Kisumi analalamika. Bi Kisumi analalamika. Bi Kisumi analia, anajikojolea saa hizi. Na sasa watu wanataka wabano. Mimi nashukuru Mungu, mimi nataka watu wabano hivyo zaidi kwenye kona, ndio watu watoke tukipanga maandamano. Ama maandamano tu watu wapange, watu ndio wabano zaidi kwa sababu itasaidia watu kutoka. Yaani mimi nashukuru, ndivyo mimi ninavyotaka. Yaani mimi ndivyo ninavyotaka kwa sababu naona kwamba hapa kuna nguvu, kuna ushindi unakuja. Yaani tusipange ya maandamano tena kuja beba mabango, beba peperushi, si beba nini? Watu wanataka zile taharuki. Watu wanataka zile taharuki. Yaani watu wanataka zile. Na pia hata nikianza kutoa tamko, nitoe ile tamko la taharuki. Yaani sijua kama tutaitana mikutano, maana nisikie kama kuna mikutano lazima tena tukae, ndio hayo mambo sasa. Yaani ikiwezekana, yani taharuki. Yaani hiyo ni maandamano ya taharuki. Taharuki kwa kweli kwamba ni taharuki. Yaani watu wajue kwamba ni taharuki. Yaani mbona sasa wameshaanza kuzuia watu wasitembee makundi. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote linaweza anza hapo. Ndio maana wameanza kuchanganyikiwa. Hivyo wenyewe unafikiri watu watusikilize? Wanatusikiliza. Hivi wenyewe mnafikiri watu tusikilizwe? Ama fikiri wenyewe mkuongea tunaongea tu hapo mambo yanaisha. Wanatusikiliza, wana polisi mitandaoni. Kuna wajamaa mitandaoni, polisi mitandaoni wanatusikilizaga. Wanapeleka habari tunapanga nini. Hilo mkae mkijua hivyo. Hilo mlijue kabisa tunasikilizwa. Na ndio maana mimi naogopa sana tusiwe tunazozana kwenye live. Tusiwe tunazozana kwenye, hata kama mtu ameongea upumbavu, mwache aongee, mwisho muite private. Itasaidia kwa sababu tukianza tena mtu amepiga alafu mkazozana pale, tutapoteza focus. Alafu jambo la mwisho, nimekuwa pale TikTok.
Kuna jamaa anaitwa Abiud. Huyu Abiud tukue makini naye sana. Ameanza kuja na sifa za kumwongelea Magufuli vibaya. Na hiyo na mimi nimegombana naye pale kwenye live. Yaani anataka, unajua kwa sababu tukianza kumwongelea Magufuli hapa vibaya, tutapoteza watu. Kwa sababu jamaa ni kipenzi cha watu. Alikuwa ni kipenzi cha watu. Na watu wamegombana naye sana.
Oya, yani unasikia Trump? Ndio maana mimi toka jana na uskip sana huo mjadala.
Naam kaka.
Yaani unajua watu wanataka kuja kuweka yani wanalazimisha watu waingie kwenye uchama. Kwenye swala zima la kukomboa taifa uchama unakuwa hamna. Yaani ni lazima wawepo watu ambao wako CCM, wako Chadema, afu wale ambao hawana vyama, ili nini tusimame sehemu moja. Sasa tukisema tulazimishe, mimi mwenyewe huwa nasema kila mimi nilikuwa namkubali Magufuli, lakini sasa unakuja kuona watu wanataka kututoa kwenye focus, wanataka kulazimisha kuanza kugawa mjadala, oh sijui Magufuli alikuwa mzuri, sijui alikuwa mbaya. Sasa it makes sense. No.
Yaani hapo kaka umeongea ukweli. Na tuwe makini kwa sababu hapa sisi tunataka tusimame independent. Yaani watataka kuanza kututoa kwenye focus. Na mimi ndio maana nimemwambia jamaa aache story hapo. Kwa sababu ukisikiliza kwa jamaa mpaka kuja na viugomvi ugomvi ugomvi. Na ndio shida. Kwa sasa kaka PFD sikudanganyi, watu wanahitaji maandamano, watu wanataka maandamano. Watu wanataka maandamano. Mimi sikudanganyi kaka. Watu wanataka maandamano. Yaani maandamano. Mimi ndio ninavyozidi
Yaani unajua kama watu wame pointi sisi kwa ni kuwaamsha. Yaani kama tayari watu wanani tu kama watu tayari tunaamini kwamba wana mwamko, tuwekeni tarehe tuitembeze, tupige nondo za maandamano na nini basi.
yeah. Hivyo tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawapatia jamani, tuweni makini. Kwenye live hawa jengo wanatusikiliza kaka PFD. Hawa wapumbavu polisi mitandaoni hawa wanatusikiliza. Na ndio watu wanakuja wanachukua taarifa wanazipeleka kule. Ndio unaona kwamba Muliro anasema kwamba kusiwe na makundi. Msitembee makundi. Kwa nini? Hivyo mnakatazaje watu wasitembee makundi? Ni kwa sababu wanajua TFF wanaweza kalianzisha. Jambo linaweza anzishwa muda wote, maana vijana wako na hasira na wenyewe wanaona mitandaoni vijana wana hasira, watu wana hasira, hilo wanalijua. Tumewashika kwenye kona, tumewashika makende, tumewakamata makende. Mimi naamini nachowaambia. Kwa sababu wanahaha, wanachanganyikiwa. Na jamaa msitembee makundi, msitembee watu watatu. Yaani msitembee watu watatu. Wamewazuia watu wasitembee watu. Hata kama una rafiki yako msitembee watu watatu. Sasa hebu ona ushindi tulionao. Hivi tunataka tuchoke kwa nini? Yaani tuanze kuweka mikakati. Yaani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza nimepiga makofi, nimefurahi. Kwa sababu ina maana kwamba tunachokifanya wanakisikiliza, wanatusikiliza, wanachanganyikiwa, wanarogwa, wamebahatu, wamechanganyikiwa. Unaelewa? Sasa mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Sasa hapo maandamano yanakuja ndio ushindi wa sasa tayari. Sasa tuanze kuweka mikakati pamoja. Mimi ombi langu kubwa, mtu akishaongea tuchunge sana kuzozana pale kwenye live kwa sababu wanatusikiliza. Yaani hata kama mtu nene mwache, ila asilete hoja za kutugawanyisha tu. Huyo tunampiga manondo pale, tunamshambulia tu pale pale kwa sababu tuwe makini. Tusijaribu kuingiza. Najua pale mtu ako na chama chake anachokipenda. Hata unaweza kuta UPF mwenyewe ni CCM. Kwani kwa CCM nikachagua haki kuna shida gani? Kwa Chadema nikachagua haki kuna shida gani? Kwa ACT nikachagua haki kuna shida gani? Kwa sababu naamini hapo wote wako.
Mbona Polepole, mbona Polepole alikuwa ni CCM? Mbona Polepole alikuwa ni CCM?
Bora kwa ni CCM na yeah.
Unajua kuna kipindi nafikia mtu au ndio maana kuna siku nilisema kwamba tusiangalie mapenzi ya chama, tuangalie taifa kwanza, afu chama kifuate. Unaona? Kwa sababu hawa jamaa kila anayejitokeza anakuwa mzalendo wa taifa, lazima akupoteze. Sasa tuwezi kuwa taifa la namna hiyo. Ndio maana tunataka hapa tupate katiba yetu ambayo watu watakuwa wanaingia kwa ajili ya maslahi ya chama. Katiba inamruhusu sisi wananchi tunakuwa tuna power ya kumtoa. Wewe fikiria katiba ya Warioba, mimi nitaizungumzia A to Z. Katiba ya Warioba kuna kipengele kinasema hata wabunge wawe wana ukomo wa muda miaka 15 tu, ili tupate damu mpya, tupate mawazo mapya. Ukishamaliza miaka 15 huwezi kugombea. Zungu yule paka anataka kufia bungeni yule jamaa.
Yeah.
Miaka karibia sijui 50 huko bungeni. Unaona ujinga huo mzee? Hatari sana mwana.
Mimi kweli kaka, unajua muda mwingine kaka Pavli mimi nakubariki sana kwa sababu kuna vitu vingine viongeaga vinakuja kufanyika kwa sababu lazima tuwe makini sana kwa sababu lengo letu kubwa. Najua mimi na chama mimi nachokipenda na sio lazima nikitaje hapa. Mimi hata naona watu wananiita, oh, Chadema huyu ametumwa na Heche. Huyu ametumwa na Heche. Mimi najua niko kwenye chama lakini kwa sababu gani? Nimechukia maovu. Ndio maana Humphrey Polepole ni mwana CCM. Hapana, siwezi kubali haya. Siwezi kubali upumbavu. Na ndio maana hata leo wana Chadema wenyewe wanasema kwamba free Humphrey Polepole. Wana Chadema wenyewe wanasema kwamba free Humphrey Polepole. Ni kwa sababu jamaa alitoboa siri, alikuja na ukweli, Akasema hapana, na ndio maana wote hata naona upinzani wanakubali Afrika wanaathirika, kwani kwa sababu tunasimamia haki.
Tanzanite karibu. Tanzanite karibu.
Sasa tunapoenda hivyo, hata CCM akija hapa amechagua haki, tumsikilize.
Hii Solidarity amekimbia.
Hata kwa yule, hata wewe mbunge amekuja hapa amechagua haki, tumsikilize.
Solidarity amekimbia. Solidarity upo umekimbia?
Kwani CCM wanatoka hapa, umetuma na CCM, wewe ni mkakati gani? Hata wewe polisi amechagua haki. Huyo kwanza tunafaa tumchangie hela. Huyo polisi ambaye ameacha kazi, ameresign, amekuja hapa kutusikiliza na ameamua kubadilika, kama kwa upande wa wananchi. Huyo tunamchagua, tunamchangia, tunamuunga mkono, tunaongea na kamanda.
Karibu Tanzanite.
Sasa tunamuunga mkono. Kwa mtu amechagua haki, amechagua ukweli, amechagua njia ya kweli, kama mimi nitasimamia hapa ndugu zangu. Kwa hivyo mimi lengo letu kubwa kaka Pefu, nakuomba tupange tarehe ya maandamano, tupange maandamano makubwa, tupange. Yaani mimi West bana maana mpaka tuitane tena mikutano mpaka tupange, maana jana nimesikia pale kwa live, lakini sitaki naongelea ya pale, lakini kwamba lazima tutafute. Mimi nitatangaza, mimi kama nitaitwa vikao nitaitwa vikao, nitatangaza kwa sababu ni lazima tuone watu walivyoamua. Huu mchakato watu wameamkia.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa Trump utaitwa vikao na nani bwana?
Kama kitu vikao ni
Mtu kama ukiamua kutangaza maandamano unatangaza maandamano.
Maana kuna vikao mnaitoka hapa.
Nani akuita kikao?
Mimi sasa hivi nimeamua bana, nitaropoka, nitaropoka, nitajilipua, niko kwenye vikao nikishajilipua.
Veronica.
Haraka.
Veronica, Trump ananisikia?
Naona kwa kweli. Kwa sababu mpaka tutangaze.
bana.
Ah,
Be.
Au nichekesha sana.
wameshaanza kuingia mayuza hawa jamaa, sijui wakaanza kuniripoti sasa hivi.
Hivi vikao vikao bana hivi navyo.
Trump ananisikia?
Jamani, mimi bana kusema ukweli, unasikia nikwambie, bwana Trump, mimi kila siku nasema mimi napendaga sana kuangalia
Hawakusikii kule. Kule hawakusikii.
Ah, unazingua sasa.
kila kitu, napenda kukiangalia katika positive way, yani kwamba kina nani gani, kina matokeo gani chanya kwa hichi tunachokifanya.
Kama wameshaanza kuingia hawa, bora ushushe tu live uje zako Bigo Live babe.
Sasa kwenye swala zima la harakati tunahitajiana watu wote, yani tunahitajiana watu wote, kila mmoja mwenye mawazo yake ambayo anataka kufanya
Ah, nani kasha block. Mimi na
Shoma.
kitu ambacho anaona hichi kitu kitawashtua hawa jamaa au kitawapeleka hivi,
moderator mmoja hapa ni
Yaani mimi mwenyewe
sio mbaya.
hatari.
Haya, pointi nyingine ya msingi kuhusu maandamano.
nilivyokujaga kugundua kwamba Shoma ni moto ulao, ilikuwaga kila nikiweka mamodereta lazima Shoma nisimuache.
Maandamano sio lazima tupange sisi wenyewe au sijui apange mtu fulani, no, hapana. Kama unahisi wewe
Hii
Nshoma
unaweza ukaongea na
na jicho la
inaitwa ni
sauti ikaenda viral, watu wakasikia, haina
mwewe.
sio la mwewe, jicho la tatu.
shida. Sisi tunachokitaka ni kwamba tuamshe watu. Kama tarehe ya maandamano ikipangwa, huku kuna wengine hata before maandamano hayajafika, kuna taharuki
Ah, huko sipo.
Huu unaitwa moto ulao.
zikawa zinaendelea wakati tunakaribia ile tarehe. Unaona, pointi ni kuamsha watu. Sasa ni hapa tu kwamba tuongee kwamba je, hawa watu wataamka?
TFF ipo, si ndio namsikia rais wake anaongea huko anataka aitishe maandamano sasa kaka, life too short.
Lakini pia hata wasipoamka na tusikate tamaa sasa. Yaani tusikate tamaa.
Sijui kaka ni dada.
Hivi unafikiri kwa nini mimi nilikuwa natoa madarasa? Yale madarasa yangu ni kwamba hawa jamaa ni kuonesha kwamba wote hawakufanya mara moja. Kama tunasema Sudani kutokea 2012 wakaja kufanikiwa 2018 sijui 19, haimaanishi kwamba walikaa kutokea 2012 wakakaa mpaka 2010 ndo wakaanza tena. Hapana. Huu mkatikati walikuwa wanafanya
Kwa kaka Marcus, wewe
Hicho nachokiongea
maandamano baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja wanafanya maandamano, fanya
ukifunguaga live au block watu
hicho nacho mimi sipendagi kublock watu.
maandamano, yanafeli, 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 wanarudi nyuma, wanajipanga, tumekosea wapi, tumekosea wapi, pale pale wamekosea, wanaweka sawa.
Hicho anachokiongea PFD hicho anachokiongea PFD ndicho ambacho nakiongea mimi. Lazima tu build.
Kwa sababu sasa hivi ukiangalia sisi baada ya 29 kuna kitu kimoja ambacho kinatuumiza na kinaturudisha nyuma, kinatutenganisha kila siku, kila siku, na bado watu hawajagundua, ni saikolojia mamluki.
Umeona? Haya, mimi niwaache. Nani nitarudi huko nani?
Huyu, yani kuna mtu kazi yake ni kuwanyoshea tu vidole tu, huyu mamluki.
Simu yangu inakata charge.
Sasa na sisi bado mioyo yetu ina uoga,
utakuja Bigo.
Nitarudi ila nitarudi live baadaye.
Watanzania wengi bado tuna uoga, yani hatujafunguka ile moja kwa moja.
Ngoja nitachaji simu kwanza. Maana nitakaa sana airport hapa.
Na kwa nini kama tukitaka tuutoe uoga, jamani, hebu
Bye bye. Guys, bye.
Haya, bye.
angalieni mataifa ambayo yanapitia hivi vitu.
Bye Bigo Live babe.
Sisi tulikuwa tunaogopa, kuna watu wanaogopa kuona damu.
Bigo live baby.